Inapiga kelele. Wewe unaona haya?
Hapana.
Asante. Sasa hebu niambie. Wewe naona ni kijana bado unasoma ama umemaliza shule?
Nasoma.
Unasoma. Kwa shule mnafundishwa CRE.
Eh.
Sasa tunaona wewe ni mtu mzuri sana. Sasa ule ni ndugu yangu mdogo, unaona ule? Ndugu yangu mdogo. Sasa ulivyonisalimia mimi hivi, yeye anasikia vibaya sana. Si umsalimie naye, tunaona amefura namna hiyo. Msalimie naye asione mbaya. Anapenda kuona wivu huyu. Huyu ana wivu mbaya sana huyu. Anaitwa Saidi Mwirigi. Ana wivu.
Sana.
Ehe.
Peter, karibu sana Peter.
Songeza katikati hapa. Songeza hapa. Ehe.
Peter karibu sana. Karibu sana. Karahau.
Peter, hebu mpatie Peter. Peter, umesema wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Eh? Peter, unaenda PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, unaenda kwenye kanisa gani?
Yes, Jesus Power.
Jesus Power. Jesus Power Ministry. Sawa eh?
Eh.
Iko wapi hapa Isiolo?
Koko Burat.
Buret. Sasa kwa hivyo kama mimi naishi hapa Isiolo na nashiriki na hiyo Power Ministry, inabidi nifunge safari kutoka hapa mpaka wapi? Buret, si ndio? Eh? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Aha. Sasa Uislamu ama misikiti iko kila pahali tu, na mimi msikiti yoyote nikisikia msikiti inaidhiniwa ama Waislamu wanaitwa kwa ajili ya ibada, mimi sigojigoji, naingia msikiti yoyote pap. Je, wewe kama wewe Jesus unasema Jesus Power Ministry, si ndio? Hebu tumia kipaza sauti. Unaweza ingia kwa kanisa ya SDA?
Hapana.
Kwa nini na ni Wakristo kama wewe? Unaweza ingia kwa jeshi la wokovu? Eh? Kuna kanisa moja ya Wakristo inaitwa jeshi la wokovu. Ukiangalia kuna OCS, kuna OCPD, kuna DCIO, wote unasikia kimaji wakisema twende sote juu nyumba ya baba. Sasa wanasema wanaenda juu nyumba ya baba, kumbe wanatoka pale Kariakoo wanaenda Shauri Moyo. Ati juu nyumba ya baba. Sasa ndugu yangu Peter, umesema wewe unashiriki na kanisa ya Power, Jesus Power Ministry, si ni kweli? Wewe niangalie, usiogope ndugu yangu. Mimi sikulazimishi wewe kuwa Muislamu. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa wewe unashiriki na kanisa ya Power Ministry. Angalia huko, chana huko. Watakupoteza. Je, dakika moja tu, dakika moja alafu tunamalizana. Kaa chini dakika moja.
Mimi niko na haraka.
Una haraka ngoja. Yesu akikupa zawadi utachukua ama utakataa? Peter, Yesu akikupa zawadi utachukua ama utakataa?
Nachukua.
Wallahi.
Walai.
Wewe kweli unampenda Yesu? Sasa hebu sikia Yesu anasemaje? 3:11 Luka, zawadi yako kwa Yesu.
Yesu akamwambia, ukiwa na kanzu mbili mpe asiye na kanzu.
Yesu akamwambiaje? Ukiwa na kanzu mbili. Oh, pikipiki imemchukua. Ana bahati sana. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu inshallah. Barakallahu fikum. Kama wewe ni Mkristo nyosha mkono na Mungu atakubariki. Saidi angalia kwangu nyuma. Wakristo wapo?
Wakristo.
Namuona Mkristo mmoja tu hapa kijana. Ujambo? Yes, ohoro wako?
Nzuri sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bosco Mwenda.
Boss?
Mwenda, Bosco Mwenda.
Bosco Mwendo kutoka Western na Manyanza.
Kutoka hapa tu Isiolo.
Oh, wewe ni mtu Isiolo hapa. Asante. Sasa mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Je, wewe na wewe?
Mimi ni Mkristo
Kama nani?
kama Yesu.
Wow, ubarikiwe. Asante. Kwa hiyo sisi wote tunamng'ang'ania Yesu. Wewe unamng'ang'ania Yesu na mimi namng'ang'ania Yesu, ndio?
Ndio.
Asante. Zaidi mpe Bosco zawadi kidogo.
Bosco karibu sana. Habari ya leo? Karibu sana.
Bosco, karibu sana. Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Wewe na wewe?
Ninaitwa Bosco Mwenda.
Bosco Mwenda, dini yako?
Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani? Jehovah Witness, PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Kafaronokia, Shakahola,
Pentecost.
Pentecostal Assemblies of God, PAG, si ndio? Ama PCEA?
Ndio.
Asante. Hebu kama una swali yoyote waulize Waislamu. Uko na swali yote?
Wewe niulize kwanza.
Oh, mimi nikuulize. Asante sana. Mbona ukaamua kuwa Mkristo?
Hapo iko na reason mingi sana.
Nipe moja tu.
Kwa sababu nikiwa Mkristo nimeomba Mungu ile kitu nahitaji na amenipea
Amekupatia nini Mungu?
vitu mingi sana, hadi uhai hadi saa hii.
Ehe. Okay, kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo unamwomba Mungu uhai na kupatia, si ndio?
Ndio, ndio,
Ni kweli, si ndio? Unajua kuna watu wanaitwa Freemason.
ndio, nawajua
Wako na uhai ama wana?
wako nayo.
Lakini wanaomba nani?
Mungu ndio amewapea hiyo uhai.
Lakini ndio wanaomba nani wao?
Au unajua huwezi sema wanaomba shetani juu uko sure.
Asiwezi, mimi sijasema wanaomba shetani. Mimi nasema najua Mungu ndiye anapenda uhai, si ni kweli?
Ndio,
Lakini wao wanamwabudu shetani, kweli si kweli?
naweza sema ukweli
Asante. Kwa hivyo wewe umesema wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo kama nani?
kama Yesu.
Kama Yesu. Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu hakuwa Mkristo, yeye ndo alianzisha hiyo Ukristo.
Yesu ndiye alianzisha nini?
Kristo
Mathayo ya 11:25 Matendo ya Mitume. Tuone kama alianzisha, alafu changamshe mhadhara nipatie walimu.
15 21 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Yasemaje?
15 21 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume.
11:25. Inasema kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasemaje? Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo
Na wanafunzi kwanza Antiokia mpe. Wakristo waliitwa, yani wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo kwanza wapi?
hapo
Wapi hapo?
Antiokia,
Antiokia. Wakati wa Yesu amepaa wapi?
ameenda huko heaven,
Ameenda heaven. Kumbe Yesu ameenda heaven, hali ya kuwa duniani hakuna dini inaitwa nini?
ndiyo Ukristo.
Kwa hivyo Kristo ameanza baada ya Yesu kupaa wapi?
Yeye ndo alianzisha.
Hapo tunaona wanafunzi wa Yesu wameitwa Wakristo kwanza wapi?
Waliitwa Kristo sababu ya Yesu, yeye alikuwa anaitwa Mkristo, yeye ni Mkristo
Very good. Waliitwa Wakristo sababu ya nani?
ya Yesu.
Wakati wa Yesu yuko wapi?
Heaven,
Kumbe wakati Yesu yuko duniani wanafunzi hawakuitwa kina nani?
wa Kristo.
Kumbe Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa wapi?
Yeye ndio aliacha hiyo legacy,
Haya, nisaidie kwenye Biblia sasa, aliwacha wapi? Msongezee zaidi. Ukifundishwa alafu ndio kuleta mambo mengine unaambiwa sasa toa hiyo andiko.
Anatafuta toa andiko kwa Biblia.
Toa andiko kwa Biblia Yesu kaanzisha Ukristo.
yeye ndio alianzisha.
Ndio Biblia ndio hiyo.
Sijaivana maandiko vizuri, lakini hivyo ndio iko.
Hivyo ndio iko 22:29 Mathayo nakusaidia.
22:29 Mathayo inasema hivi: mapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Inasemaje? Ndio. Wala mpe kijana. Yesu anasema mnapotea nyinyi wa Kristo kwa maana hamjui nini?
Mungu,
Rudia hapo sikie.
Mapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ndio. Mpe. Mnapotea kwa maana hamjui nini?
maandiko,
Ili usipotee inafaa ujue nini?
maandiko
Na tunapata katika maandiko ya Biblia, tunapata Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa wapi?
angani,
Ukristo unaanza wapi?
yeye ndo aliwacha
Sasa hebu tuangalie, soma maelezo yake mwanangu, imprimanto hapo hapo hapo.
Kwa matendo sio?
125. Alafu ndugu yangu leo amekuja mapema macho nne na kukaribisha sana, na kama kuna kitu kingine naomba wageni wetu wasikose viti hapa inshallah. Leo alisema leo anakuja mapema na amefika.
Inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Maliza.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Ndio. Ndio. Mpe. Hilo ni jina la kupanga waliotumia kina nani?
wanafunzi
Hapana, turudie hapo asikie. Tega masikio eh?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Ndio. Mpe. Hilo ni jina la kufanya nini?
na kupanga wapagani
Waliotumia nani? Wapagani. Wapagani ni watu gani?
wenye hawatambui Kristo.
Ala, kumbe wapagani ndio waliopatia nyinyi dini inaitwa nini?
Hapana, hiyo si dini, hiyo ni jina.
Ndio anasema hivi, hawa wapagani, sawa, walipoona wanafunzi wa Yesu wakawapa jina wakawaita nani?
Ndiyo, lakini si wapagani waliwaita hivyo.
Rudia tena, sikia hapo, teremka.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndiyo. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia.
Mpe. Hilo ni jina la kupanga waliotumia kina nani?
Hapana, hujaelewa hapo vizuri.
Inasemaje?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ehe. Teremka sasa.
Hadi hapo Ukristo inamaanisha wewe ni mfuasi wa Kristo.
Inasema hivi, hilo jina wafuasi wa Kristo zimeanzishwa na nani?
Hadi kama walipewa hiyo ndio meaning ya Kristo.
Ndio meaning eh?
Ndio.
Walipewa na kina nani hiyo jina?
Unajua ai nini? Haijalishi kina nani waliwapea hiyo jina.
Mpatie. Okay, haijalishi eh? Kwa hivyo watu wakipewa jina la shetani ni sawa tu.
Kama jina iko na meaning mzuri hapo ni sawa.
Mpatie huyo sasa, twende.
Hilo ni jina la kupanga walotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe wafuasi wa Yesu walipewa jina na kina nani?
Na wapagani
Wapagani. Umesema ni watu gani?
wenye hawatambui Kristo.
Kumbe watu wasiotambua Kristo wamewapatia nyinyi dini gani?
Hapana, hiyo ni jina.
Ati jina mpe huyo. Sasa ndugu yangu, sasa wewe ulikuwa wakati wa Yesu ama umekuja baada ya Yesu?
Nimekuja baadaye.
Mpatie huyo 24:24 Mathayo.
Kwa maana, acha nifungue.
Ndiyo. Ehe.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndiyo. Ehe. Kwa nini? Mpe. Kwa maana wanatokea Makristo wa nini?
Wa uongo
Na wewe umetokea baada ya nani?
baada ya Kristo.
Kumbe wewe ni wa nini?
Mimi si wa uongo.
Ulikuwa kwa wakati wa Yesu?
Hapana.
Umetokea baada ya nani?
Hadi kama nimetokea baada yake haimaanishi mimi ni muongo.
Wewe ni mwongo sababu hii. Wewe ni mwongo sababu hii. Sio unasemaga Yesu ni Mungu?
Ndiyo, Yesu ni Mungu.
Si unaona? Si unaona nikasema wewe ni mwongo.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Ndiyo.
Ndio alikuumba.
Ndiyo.
Ala ndio anakupatia uhai.
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Mpatie wewe tuangalie. Baba.
Mwalimu
Timotheo wa kwanza 2:5. Huyu ana habari huyu.
hajajua, hana hizo habari, atazipata
Hana habari kabisa. Leo Mwenyezi Mungu akijalia atapata. Tu teremka.
inshallah. Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi.
2:5. Ndiyo.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Inasemaje? Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ubarikiwe. Teremka.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. Nani? Nani? Mpe. Waislamu takbir. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani? Waislamu takbir. Mwanadamu nani?
Hapana, iko kitu moja uelewi. Unajua tukisema Mungu ndiyo, according to wewe utasema Mungu ni mmoja, wewe utasema Allah, si ndio?
Mimi Biblia nimesema, sio mimi. Biblia nimesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa si mimi nimesema, rudia tena zaidi. Rudia
Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Ndiyo. Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja.
ngainiomwe. Inazidi kusema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. Nani? Mwanadamu. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Kristo
Kumbe Yesu ni nani?
ni mtoto wa Mungu.
Hapo umesemaje? Mseme vile umesema. Rudia tena eh? Soma mwenyewe. Saidi asome mwenyewe au sio?
Asome mwenyewe.
Soma mwenyewe.
Ndiyo, inasema mwanadamu Kristo Yesu.
Kumbe Yesu Kristo ni nani? Hajaona. Waislamu takbir. Hajafahamu.
Ngoja hapo chini inasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Asa ndugu yangu, mimi nakupenda, mambo yako mazuri, kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Ni Kristo.
Kumbe Yesu nani?
Alikuwa Mkristo hiyo zamani.
Alikuwa nani?
Oh, alikuwa mwanadamu hiyo zamani.
Kumbe Yesu ni nani?
Alikuwa mwanadamu hiyo zamani.
Alafu baadaye sasa ni Mungu.
Sasa ni Mungu. Ndio.
Yuko wapi?
Ngoja, iko kitu moja uelewi.
Yesu wakati alikuja hapa duniani alikuja kama mwanadamu.
Shikilia maiki vizuri hivi.
Alikuja kama mwanadamu.
Ndio.
Na akiwa hapa ndani, hapa kwa dunia alikuwa mwanadamu, lakini alikuwa na Mungu ndani yake.
Oh, Yesu alikuwa mwanadamu, alikuwa na Mungu ndani?
Yake.
Na okay, alikuwa ni mwanadamu lakini ana Mungu ndani?
Alikuwa na Mungu ndani yake.
Sasa hebu nikuulize swali moja.
Ndio.
Kama Yesu ni Mungu, sawa? Yesu ni Mungu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Yesu ni Hebu sikia hapo.
Ni Mungu.
6:12 Luka. Huyu ana habari.
6:12. Kitabu cha Luka Mtakatifu.
Teremka.
6:12. Inasema hivi.
Ndio.
Ikawa siku zile aliondoka kenda mlimani ili kuomba.
Ikawa si
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndio. Mpe. Yesu siku moja alienda mlimani, sawa?
Ndio. Ndio.
Akakesha usiku kucha akimwomba nani?
Mungu.
Yesu anaomba nani?
Mungu.
Na yeye ni nani?
Yeye alikuwa mwanadamu hiyo wakati akiwa hapa duniani.
Kwa hivyo alibadilika akawa nani?
Vile alienda sasa akabadilika akakuwa Mungu.
23:19 kitabu cha Hesabu. Saidi anafahamu, anaendelea kufahamu.
Abubakar, umesema kitabu gani?
Hesabu 23:9.
Hesabu 23:9.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Hesabu 23 mstari wake wa 9.
Nakupata mwanangu.
Samahani mwalimu kidogo tu. Hesabu 23:9.
9. Teremka baba.
19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Wala ndio Mpe. Mungu si nani?
Si muongo. Si mwanadamu.
Mungu si mtu aseme uongo.
Mpe pole pole. Mungu si nani?
Si mtu.
Kwa hivyo ukiona mtu si nani?
Si Mungu.
Very good. Na Mungu yupo ambaye kwamba Mungu si nani?
Si mtu.
Mpatie malize.
Wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Mpe. Wala si nani?
Si mwanadamu.
Na Yesu ni nani?
Alikuwa mwanadamu.
Sio nani?
Hakuwa Mungu hiyo akiwa hapa duniani.
Ndio, sio nani?
Hakuwa Mungu.
Na sasa hivi Yesu yuko wapi?
Sasa ni Mungu.
Yuko wapi?
Ako mbinguni.
Mbinguni, eh? Kwa hivyo uko mbinguni Yesu ni nani?
Ndio. Ni Mungu.
Mpe 7:55 Matendo ya Mitume. Wewe una habari ndugu yangu.
7:55.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. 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 Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio. Wa nani? Mpe. Mwana wa nani aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Mwana wa Adamu ni nani? Yuko wapi?
Ako heaven.
Kumbe huko heaven Yesu ni mwana wa nani?
Hapana, iko kitu moja hujaelewa hapa.
Rudia tena zaidi, ana habari huyu.
Basi lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Maliza. Teremka. Ndio. Ndio. Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndio. Tazama naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Wa nani? Mpe. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu nani?
Ni Yesu.
Kumbe Yesu huko juu ni nani?
Ni Mungu.
Amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Ameitwa nani?
Ameitwa mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Reason ya kuitwa mwana wa Adamu ni sababu alizaliwa hapa kwa dunia, na mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa Adamu. Hiyo ndio reason alipewa hiyo jina, mwana wa Adamu.
Alipewa jina gani? Yuko wapi?
Ako heaven.
Kumbe huko heaven Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Sio nani?
Yeye ni Mungu akiwa huko.
Andiko limesemaje?
Ngoja, hiyo jina mwana wa Adamu alikuwa anapewa, alipewa sababu yeye ndo alikuwa hapa, alizaliwa akiwa chini ya uzazi wa yenye ilitoka creation ya Adamu.
Hebu Saidi, Marko 12:1 niangalilie. Naona time zinakimbia pia.
Marko 12, Marko 12:1.
Kuna wahadhiri hapa eh? 1.
Inasema 12:1 ama 28.
Ndiyo. Hapo tu moja.
Aya ya 1. Akaanza kusema nao kwa mfano.
Ndiyo.
Mtu mmoja alipanda shamba.
Nataka atakapo Yesu aliposikia njaa hapo katika dini.
Aya.
Alipokuwa kitembea, hebu mpe kwanza. Kwa hiyo umesema Yesu ni Mungu.
Ndiyo.
Ndio alikuumba wewe.
Ndiyo.
Na maandiko yamesema Mungu si nani
Mungu si mtu.
wala si nani. Sasa nakupa sifa mbili tu ya Mungu alafu nimpatie ndugu yako mwingine.
Si
Nimpatie huyo. Isaya 40:28.
Isaya 40,
28. Walimu leo wamekuwa wengi, mada nazo zinaonekana zitembee.
Isaya 40, 40 ngapi?
Ndiyo.
28.
Soma kitabu gani?
Isaya
Hebu tena basi.
40:28.
Isaya 40:28.
Je, wewe hukujua, hukusikia?
Ndiyo. Wewe hukujua, hukusikia.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Yeye Mungu wa milele. Ndiyo. Wala mpe. Yeye Mungu muumba wa mwisho ya dunia, hazimii wala hafanyi nini.
achoki.
Kwa hivyo ukipata yote anayechoka si nani?
Si Mungu.
Mpe huyo. 4:6 Yohana.
Yohana 4:6 inasema hivi, Yohana Mtakatifu 4 mstari wake wa 6 inasema 6, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
4:6. Inasemaje? Ndiyo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Mpe. Yesu amefanya nini?
Amechoka.
Na Mungu afanye nini?
Achoki.
Na Yesu si nani?
Si mtu.
Si nani?
Ngoja.
Mungu afanye nini?
Ngoja, wacha nikwambie kitu moja. Yesu akiwa hapa kwa dunia alikuja in form of binadamu.
Sasa ngoja kidogo ndugu yangu, mimi naona kidogo utapoteza muda.
Ndio.
Na maandiko hata ndugu zako wanakuambia huna andiko, huna ushahidi. Mwache tu. Nasema hivi, andiko limesema Mungu afanye nini?
Mungu achoki.
Na tumekubaliana na wewe, yeyote anayechoka si nani?
Si Mungu.
Na Yesu amefanya nini?
Yesu amechoka.
Kwa hivyo anakuwa si nani?
Alikuwa kwa in form of binadamu.
Ndiyo yeye si nani?
Hiyo wakati alikuwa in form of binadamu. Ngoja kwanza. Saa hii yeye alienda heaven na ni Mungu saa hii.
Nitulia ndugu yangu, nimekupa andiko Yesu yuko kule heaven na yuko kule heaven kama nani?
Ndio. Kama mwana wa Adamu.
Ni andiko si andiko?
Ni andiko.
Sasa fanya hivi, tusipoteze muda. Tusipoteze nini? Haya, sawa sawa sawa. Kwa hiyo mara ya mwisho sasa, mara ya mwisho. Yesu tumeona Yesu ni binadamu, kweli si kweli?
Si binadamu.
Aya, mpatie huyo. Tumsalimiane. Ndugu jambo.
Sijambo.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Lewis.
Lewis.
Ndio.
Asante sana. Lewis, wewe dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Swali lako?
Swali langu ni kama naweza kusomea Qur'ani 28:40.
28:40. Haya sawa, somewa alafu nikupe kijana wako hapo Saidi kidogo ndio uinjike mkaribisha Abdul Qadir.
28:40, basi tukamtesha 30.
Inasemaje?
Inasema hivi, basi alipofikia aliitwa kutoka upande wa kuliani na wa bonde hilo katika kiwanja kilichobarikiwa kutoka mtini, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu.
Nataka nikuulize swali.
Leta swali bana.
Hapo ni nini inaendelea hapo?
Sasa wewe ndio utasema, si ndio umetoa aya? Mimi ndio
Hapana, sasa si ni aya yako.
aya yangu mimi sijatoa aya.
Hapana, nimetoka kwenye Qur'ani. Hebu tuelezee hiyo hadithi imetoka wapi?
Hadithi hiyo kwenye Qur'ani inazungumzia habari za Musa.
Maana yake ndio. Ndio.
Musa alipokuwa anatoka Midiani anarudi kwa Firauni kule Misri.
Aha. Ndio.
Basi alipokuwa akipita, sauti ikatoka katika kile kijiti.
Sauti ikatoka wapi?
Kwa kijiti, kwa maana Mungu ana uwezo wa kutoa sauti kwenye kijiti.
Aha. Aha.
Unaona?
Ndio.
Sasa Mungu anazungumza na Musa, anamwambia ewe Musa, mimi ndiye Bwana Mungu wako. Si kwamba kijiti ndio Mungu, hapana.
Aha.
Yaani kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sasa nakuuliza hivi, kama Mungu ako na uwezo wa kuweka sauti yake katika kijiti, ya kuja kama form ya kijiti, kwa nini asikuwe na uwezo wa kuja kama mwanadamu?
Ndio. Asiwe na uwezo kuja kama nani?
Mwanadamu.
Sasa na Biblia imesema Mungu si nani?
Nijibu swali. Nijibu swali kwanza.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Kwa nini asiwe na uwezo?
Mpe huyo. Sasa tena uwezo. Subiri ngoja kidogo.
Nataka kidogo, wakati nimefika nimepata mkisoma Matendo ya Mitume 11:26. Lakini Sheikh, nataka tuambiane ukweli, si ndio? Nataka tu tusome tena Ili hawa watu wote waone ukweli ambao upo. Tafadhali.
Sasa tunaona sasa, ngoja kidogo ndugu yangu.
Nataka tu tusome hiyo.
Basi na utasomewa. Kwa hivyo umetoka katika mada ya kwanza umeingia katika mada ya pili. Kwa hivyo sasa ngoja.
Ndarudi tu hapo. Ndarudi tu hapo.
Haya, msomee.
Nataka tu niweke hiyo sawa sawa kisha turudi hapo.
Haya.
Matendo ya Mitume 11:26.
Ndio.
Inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Mpe.
Sasa wakati mimi nimefika, nimepata kwamba nyinyi mnasoma tafsir badala ya kusoma neno. Badala ya kusema hiki kifungu ambacho ndugu yangu hapa Sheikh amesoma hii 26, amesoma hapa chini kwenye footnote. Hapa inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antioka katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Nataka tuelewane. Kwenye Qur'ani kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kweli si uongo?
Yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Alafu kuna tafsir. Kweli si uongo?
Kweli.
Tafsir ni nini?
Tafsiri ni kutokana yani yale unajua, kwa mfano Qur'an imeshuka katika lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Na ili Qur'an ifahamike kwa wepesi, kuna tafsiri yake, tafsiri yake.
Aha. Ndio. Ndio. So tafsiri inaelezea zile aya ambazo ziko kwenye Qur'ani, kweli uongo?
Ni kweli.
Sasa hapa hii ni kama hiyo tafsiri. Sasa nyinyi mlikuwa mnasoma hii 26 kusema kwamba Wakristo walipewa jina Wakristo na wapagani.
Haya, sasa ngoja kidogo.
Bali sio neno linasema,
Nasema hivi.
sio neno.
Sasa mimi nakuja.
Kwanza tukubaliane Sheikh kwamba sio neno.
Anasema hivi, walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Kwa hivyo haya maneno yako katika Biblia ni Roho wa Mungu alisema. Kwa hivyo hatuwezi kukwambia ati yao ni tofauti na yale. Haya maelezo yanasaidia kufafanua zaidi katika yale ambayo kwamba haijafahamika. Kwa hivyo unapata kwamba, subiri kidogo.
Lakini nikuulize, aha.
Biblia ziko aina ngapi?
Aina ngapi namna gani?
Ziko tafsiri ngapi Biblia?
Au tafsiri ni nyingi.
Sawa. Sasa ngoja kidogo, sijaendelea zaidi, kuna mwalimu wangu hapa nakupa kidogo kwa dakika 10 tu, alafu nirudi kwako tena Sheikh Abdul Qadir.
Aha. Haya, sasa turudi kwa ile swali ambayo nilikuuliza.
Tunakuja, usio na wasiwasi, kuna Sheikh hapa kidogo.
Kwa ile swali ambayo nilikuuliza, kama Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuingia katika kijiti na kusema, kwa nini asiingie katika binadamu?
Nasema hivi, usiruke mada. Sasa tunajadili kuhusu Ukristo. Alafu katika hiyo mada nyingine mimi nakuja hiyo ya uungu.
Haya basi.
Habari yako ndugu yangu, twende taratibu, sikuwa na pressure hapa, ni pole pole tunaelimishana, hakuna mtu analazimisha mwingine kuingia katika dini.
Vizuri sana Sheikh. Haya. Sawa sawa.
Tumeona katika Timotheo wa kwanza 2:5 tumeona Yesu ni nani?
Katika Timotheo, wacha hebu tusome tu tafadhali.
Haya, tusome taratibu, hakuna haraka.
Inasema hata alipokwisha kumuona 2:5, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5, 2 mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza 2:5
Inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu.
ndio. Ni mmoja mwanadamu mpe. Biblia inasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwanadamu.
Wakati Yesu ni mwanadamu, wakati huo wewe unamkubali, unamtegemea? Katika hiyo hali ya binadamu unamtegemea?
Mimi namtegemea Yesu ndio.
Haya, mpe. Anasema Yesu ni binadamu na anamtegemea. 17:5 Yeremia ukurasa 440. Nimeshakuwa tayari.
17:5 Yeremia.
Anasema Yesu ni binadamu na anamtegemea. Sasa Mungu anasemaje?
17:5 Yeremia inasema hivi.
Lakini asikasirike, hiyo haya iko na shindano.
17:5 Yeremia, nafika tu sasa mwalimu.
Ndio.
Biblia mpya 17:5.
5.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Kila Mpe. Biblia inasema ukimtegemea mwanadamu umefanyaje?
Umelaaniwa.
Yesu alikuwa ni mwanadamu, sawa?
Ndio.
Na ukaniambia unamtegemea. Kwa hivyo kulingana na Biblia hiyo aya umefanyaje?
Unajua Sheikh, Wacha nikuelezee.
Mimi sijui. Ananimbeka. Nieleze.
Wacha nikuelezee.
Haya.
Katika Timotheo 2, Timotheo wa kwanza 2:5 imesema ya kwamba kuna Mungu mmoja. Na nataka kuuliza Wakristo ambao wako hapa. Kuna Mkristo ambaye anaamini kwamba sisi Wakristo tunaabudu Mungu watatu?
Mimi nimekuuliza swali mara ya kwanza.
Sisi tunaamini kwamba kidogo kidogo tu, sisi tunaamini kwamba Mungu wetu ni mmoja.
Ngoja, twende taratibu. Haya. Haya. Ndio.
Twende polepole.
Haya.
Mungu wetu ni mmoja, na huyu Mungu sisi hatusemi Mungu wetu hawezi kuingia katika form yoyote ile.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema Mungu, kitabu cha Yohana 1:1 niliwasomea jana, inasema ya kwamba katika mwanzo kulikuwa neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuweko Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Naelewa? Na hilo neno ndilo ambalo lilitumika kuumba ulimwengu, si ndio?
Aha.
Kwa hivyo hilo neno kama lilitumika kuumba ulimwengu, inamaanisha lilikuwepo pale na Mungu, inamaanisha kwamba linaishi milele na milele.
Ndio. Aha.
Kitu ambacho kinaishi milele na milele ni Mungu.
Umetoka nje kidogo, nilikuwa nakuuliza hivi.
Najaribu kukuelezea, nataka kuleta.
Ngoja tusibishane, tunaelimishana tu.
Okay.
Mimi sina spidi. Wewe umeniambia Yesu ni mwanadamu, sawa?
Ndio nataka kukuelezea.
Hebu twende polepole, jibu swali.
Ndio.
Umeniambia Yesu ni mwanadamu.
Lakini pia ni Mungu.
Ngoja kwanza. Na wakati huo Biblia ikasema kwamba yoyote anayemtegemea mwanadamu amefanyaje?
Amelaaniwa.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, yoyote anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, na Biblia ikasema Yesu ni mwanadamu. Kwa mujibu hiyo aya, wewe utakuwa umefanyaje?
Nitakuwa nimelaaniwa. Hiyo ni kweli.
Takbir.
Hapo ni kweli. Mimi sikatai.
Umelaaniwa.
Biblia inasema ya kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Nimekubali. Ndio.
Hiyo inamaanisha mimi nikikutegemea wewe ama wewe ukinitegemea mimi, mimi nimelaaniwa.
Na Yesu ni nani? Ndio. Kwanza, jambo la kwanza, ngoja kwanza.
Inasema hivyo.
Hebu Qurani 3:49, kuna kitu hujaelewa.
Lakini
Kuna kitu hujafahamu.
Qur'ani
49.
3:49.
Alafu niambie kama hiyo aya ni uongo.
3:49 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kwa watu gani? Mpe. Biblia, Qur'ani inasema Yesu ni mtume kwa watu gani?
kwa wana wa Israeli,
Wewe ni Mwisraeli.
mimi si Mwisraeli.
Kwa hivyo Yesu hakujui.
Sheikh, haya ni mambo ambayo ni rahisi, si ndio?
Haya, nisaidie.
Muhammad ni Mborana,
Alikuwa Mwarabu.
alikuwa Mwarabu. Wewe ni Mwarabu, kwa hivyo wewe ni Muislamu, unamfuata nani?
Mimi si Mwarabu. Mimi ni Muislamu. Unamfuata nani? 25:51. Wewe unacheza na mimi.
25:51.
Mimi nakuongoja ukiingia tu nakurudishia mchango.
25:51 inasema, na kama tungetaka tungepelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Tungepeleka Kwa watu gani? Mpe. Muhammad ameletwa kwa Waarabu ama kwa watu wote?
Imesema hivyo.
Very good.
Lakini pia nimekuuliza kwa sababu umesema Yesu sio ametumwa kwa Waisraeli. Ukaniuliza kama mimi ni Mwisraeli, nikakwambia hapana, si ndio?
Ni Qurani imesema, ni Qurani, sio mimi.
Na Qur'ani ikasema ya kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote, sijakataa, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe umesema kwamba wewe si Mwarabu, si ndio?
Ndio.
Na Muhammad alikuwa ni Mwarabu.
Excellent.
Wewe umeniuliza kama mimi ni Mwisraeli, obviously mimi si Mwisraeli, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mimi ni Mkenya tu, mimi ni Meru, lakini si Mwisraeli.
Sasa nakusema hivi, Yesu, Biblia na Qur'ani inasema Yesu ametuma kwa watu gani? Wa rasulan ila bani Israel and appoint him a messenger to the children of Israel. Ametuma kwa watu gani kulingana na Biblia? Wachana na simu.
Ametumwa kwa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli.
Takbir. Wacha tuulize Biblia, Imprimato 10:23 kitabu cha Mathayo, angalia mchuzi wake.
10:23 inasema hivi.
Ujio wa Yesu Kristo.
10:23 nafika tu mwalimu, mchuzi wake 10:23.
Haya, mchuzi wake. Inshallah taslimu. Wangapi atampokea kisilimu? Inshallah.
Ujio huo wa mwana wa Adamu hauhusiki na dunia nzima, bali huhusika Waisraeli peke yao.
Kenif. Tunaambiwa kwamba ujio wa Yesu Kristo hauhusiki na dunia mzima, inahusika na watu gani?
Haya, hivyo hivyo
Jibu swali, haya ni baadaye. Biblia inasema ujio kwa Yesu Kristo hauhusiki na dunia mzima, inahusika na watu gani?
na Israeli.
Israeli.
Haya,
Wakati wewe si Muisraeli, sawa?
ndio.
Inatakana uwe Muislamu kwa sababu Waisraeli wana dini yao. Umenielewa?
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo, Thadayo, Simoni Mkananai na Juda Iskarioti. 10 na ngapi?
12.
Hiyo ni Mathayo 10:32, sawa eh? Na kabila ya Israeli ni ngapi?
Ni 12.
Nyakati wa Kwanza 2:1, Reubeni, Simeoni, Lawi, Juda Iskari, Zabuloni, Dani, Yusufu, Benjamini, Naftali, Gadi na Asheri, sawa?
Ndio.
Kuna kabila ya Wameru hapo?
Hakuna?
Sasa huo Kristo ametoa wapi?
Haya, naomba tusomee basi Yohana Mtakatifu 17:18.
Amejichongea. Hiyo haya nilikuwa nataka ba.
17:18.
Ananisaidia tena.
Inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Na mituko matatu. Ngoja kwanza. Takbiri Waislamu. Raha si raha. Hapa wageni wetu.